Ule Ben B, si mnasema yeye ndio atakaribisha baba? Mimi nataka akuje hapa karibu. Na kabla hiyo nataka tukaribishe Bwana PK. Mnajua Peter Kenneth? Haya, makofi ya Peter Kenneth, hebu tu wave kwa Peter Kenneth. Ngoro ngoma une barak Peter Kenneth. Karibu sana.
Ndanai oye! Ndanai oye! Tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Iko poa hata hiyo jina, haina shida. Sasa leo tulikuja hapa kanisani na tukasikia historia ya baba na hii kanisa na pia historia ya mambo mengi ya area hii, na tukajua baba amekuwa na nyinyi, sivyo? Na huyu baba ni yule tu muliita Arap Mibei, si mwingine, ni yule muliita Arap Mibei, hajabadilika. Lakini niwaeleze jambo ambao ni muhimu. Tumezunguka hii nchi na nyinyi wananchi wa Ndanai, nataka mujifanyie hesabu ili mjue pahali mnatakiwa kuwa. Ukienda pwani, Mombasa ni ngome ya baba. Ukienda Northeastern, ukienda huko Ukambani wakiwa na Stephen Kalonzo Musyoka ni ngome ya baba. Nairobi mnajua ni ngome ya baba. Hata hapa bonde la Ufa ukienda kwa Wamasai, Waturkana, Wasamburu, Wapokot, wote wako nyuma ya baba. Ukienda magharibi, uende Nyanza, ni ngome ya nani? Ya baba. Niliambia watu Disemba, Mlima Kenya itabadilika. Ukiniona hapa uone Mama Martha Karua, uangalie pahali Rais Uhuru yuko, mlima ya Kenya itapatia baba kura kwa wingi. Ukifanya hiyo hesabu, baba anaingia na 70%. Sasa watu wa Bomet, mnataka kuwa pande ya ushindi ama pande ile ingine? Nionyesheni mnataka kuwa pande ya ushindi. Kuwa upande ya ushindi ni kuwa na baba, ili tutembee pamoja. We are going to go back to 202 where the whole Kenya united to elect President Kibaki. I want to tell you, be on the winning side. Mimi najua kwa serikali ya baba ataimarisha mambo ya barabara, ataimarisha mambo ya maji ambayo tuliambia hapa kanisani, ataimarisha mambo ya ajira, na muhimu zaidi, ataleta bei ya vyakula chini. Na yeye amesema within 90 days bei ya unga itakuja chini, bei ya mafuta itakuja chini. Tuko pamoja? Mtakubali kuwa jeshi ya baba? Mtakubali kuwa jeshi ya baba? Nionyesheni mtakuwa jeshi ya baba hapa Ndanai. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.
Bas, wacha sasa nikaribishe gavana kutoka kule Kakamega, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Wycliffe.